Kaa kwenye uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Na kama unaandika kichwa cha ujumbe, unaweza ukaandika kichwa kinasema ni siku ya furaha kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is the day of great or greater joy. Ni siku ya furaha kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni siku ya furaha kuu. Mwambie mwenzako leo ni siku ya furaha kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wote duniani leo, wengi wamenunua miti, wengine wamenunua mambuzi. Hivi ninavyoongea mambuzi yanalia, mang'ombe yanalia, manyama yamelia. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo imeitwa ni siku ya sikukuu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo natamani nikuonyeshe na nikufundishe inapoitwa siku ya furaha kuu ina maana gani? Jina la Bwana libarikiwe. Furaha ya siku hii sio kuvaa nguo nzuri, wala kuvaa nguo mpya, wala kula mapilao. Nataka niwaambie iko siri ambayo imejificha, ambayo Mungu aliitamka kwamba leo ni siku ya furaha kuu kabla watu hawajaanza kula pilau. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako uwe na amani hata kama hauna nguo mpya, ujue kabisa kwamba leo ni siku ya furaha kuu. Hata kama nyumbani jua, yani jiko limenuna, sana mimi nitarudi, nitakwenda kule, nikifika nitapika ugali, nitapika. Nataka nikwambie pamoja na ugali na ulenda mlenda, pamoja na chai na chapati, chai na mkate, nataka nikutangazie kwako ya kwamba leo ni siku ya furaha kuu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na furaha haitokani kwa kile tunachokiona kwa nje. Furaha inatokana kwa yale ambayo tunayaona, nini hasa kusudi na maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekusomea katika kitabu cha Luka. Biblia inasema ilikuwa ni siku ambayo sasa watu wanaenda kuhesabiwa kama Wachaga wanavyoondoka, wanakwenda kufurahia nyumbani kwao miezi hii ya 12. Nafikiri walitoa hapa kwamba kila wakati wanakwenda kwao, wanakwenda wanakaa pamoja, wanafurahi. Amri ikatolewa kila mtu aende kijijini kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii amri ilikuwa very strategic ili Yesu akazaliwe Bethlehem. Na hapa hapa tunapata ujumbe mmoja mkubwa sana kwamba Mungu anatimiza kila alichokisema kwa Daudi, maana alikuwa ni mbali wa Daudi. Alipomwambia Daudi, kutoka kwako nitainua mtawala na kiti chako cha ufalme hakitakuwa na mwisho, enzi yake na mamlaka yake itatawala bila mwisho. Hapa Mungu alikuwa anaanza kuthibitisha kila alichokisema kwa Daudi. Akamwambia wote warudi, naye akaondoka akaenda Bethlehem. Biblia inasema alipofika Bethlehem akakaa na muda wa kujifungua kwake ukafika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ulipofika ule muda wa kujifungua, najua Mariamu alitafuta sehemu nzuri na Yusufu ya kujifungua. Kwa nini? Kwa sababu amebeba mfalme. Aliambiwa kwamba huyu aliyezaliwa ataitwa Yesu Mwokozi, mfalme wa wafalme. Alitabiriwa miaka 700 nyuma na kina Isaya ya kwamba atakuja ambaye uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Mama Maria akaona kila alichokibeba ni cha thamani sana, akifai kuzaliwa kwa kawaida kawaida. Akatafuta nyumba za wageni zikakosekana. Mungu akasema nenda kwenye holi la ng'ombe, pale utamzaa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, akawekwa pale mahali pa kulishia ng'ombe. Na usiku huo malaika wakawatokea wachungaji, watu wa low class, the lowest class katika nchi ya Uyahudi. Kawaambia, jamani, leo ni siku ya habari njema, maana kwa ajili yenu Yesu mkombozi amezaliwa. Na hii ndiyo ishara, mtaenda mtakikuta kitoto kimevalishwa mavazi ya kitoto, kimelazwa kwenye holi la ng'ombe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na malaika wakashuka wakafurahi, wakaimba pambio pamoja na wale wachungaji wa kondoo. Walipomaliza wakaondoka wakaenda mbinguni. Alafu wale wachungaji wakasema ngoja twende tukajionee yale ambayo yametokea. Wakaondoka wakaenda wakamkuta Yesu kama alivyozaliwa, wakayakuta na kuyathibitisha maneno yaliyosemwa na malaika kama yalivyokuwa. Wakaondoka zao wakifurahi kabla ya kula pilau, wakaondoka zao wakimtukuza Bwana kabla ya kuvaa nguo mpya. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo walioyasikia na mambo walioyaona. Nataka nikuulize leo, tunapoitazama Christmas, we macho yako yanaona nini? Haleluya. Chanzo cha furaha yako ndani ya Christmas kinategemea na nini unaona ndani ya Christmas. Muulize mwenzako, unaona nini ndani ya Christmas? Kama akili yako inaona mapilau, ukikosa pilau hautakuwa na furaha. Na hii tulidanganywaga sana zamani, ndio maana watu wanasumbuka hata siku za leo. Nakumbuka zamani usipotununulia nguo mpya, hiyo sikukuu tunanuna kabisa tukiwa watoto. Lazima uninunulie nguo mpya. Bahama na laba yangu ya zamani Batman. Nikipiga hiyo na nyanya puza langu nasikia raha kabisa. Kwa tukakuwa tunajua kwamba Krismasi ni nguo mpya, Krismasi ni kuvaa vizuri, Krismasi ni kula vizuri. Wakati huo sisi watoto wa polisi tulikuwa tunapelekwa Oyster Bay. Line police pale. Nakumbuka. Police College pale. Mwaka wa 87 sio 86. Tunakaa vizuri watoto pale, tunakwendwa, tunaenda kubembea Oyster Bay na Leyland. Tunajazana humo hivyo. Line yote. Tunakwenda zetu Oyster Bay, tunakula vitu, tunabembea, tunarudi. Tumesikia sikukuu. Na tunasimama barabarani. Haleluya yangu. Haleluya yangu. Haleluya yangu. Haleluya ilikuwa ni kuomba hela. Yaani tuliambiwa kwamba haleluya, hujawahi kusikia hiyo. Labda kizazi cha sasa mjasikia. Zamani akizaliwa haleluya yangu. Kama uko hapo uliwahi kuomba haleluya yangu, leo nataka nikwambie ile haleluya ilikuwa ni zawadi kubwa Mungu alikupa katika jina la Yesu. Tulikuwa tunaomba haleluya yangu, haleluya yangu. Maana sio mchungaji, shikamoo, naomba haleluya yangu. Yaani haleluya yangu ilikuwa ni zawadi, haleluya yangu. Zawadi ya Krismasi ndio haleluya yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu kadha wa kadha waliondoa mkazo wetu, na dunia leo inaondoa mkazo unaoleta furaha kuu ndani ya Krismasi. Lakini niko nikwambie hapa, uliyekuja asubuhi ya leo, umechagua fungu jema na Mungu amenipa ujumbe nikwambie, chanzo kikubwa cha furaha kuu ni yale ambayo unayaona yametendeka ndani ya Krismasi. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikuchoshe, nikwambie mambo kama manne ambayo leo ungeweza ukaenda ukakiona, ukienda ukiangalia Krismasi, ukimwona mtoto aliyezaliwa unakiona ndani yake. Ukikiona iko kitakupa chanzo cha furaha kubwa katika jina la Yesu. Namba moja, unapoona mtoto Yesu amezaliwa, Yesu ametolewa, maana yake nini? Ni ufunuo wa wazi wa pendo la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. It is a revelation. Ilikuwa ni affirmation au uthibitisho wazi wa pendo la Mungu juu ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uthibitisho wa pendo la Mungu wetu aliye hai. Yohana 3:16 kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Hakuna upendo bila zawadi ya kutoa. Hii ndiyo siku ambayo Mungu anaachilia zawadi kubwa ya dunia kuliko zawadi nyingine yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo siku ya uthibitisho wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Anamwambia huko juu, toka dunia kuumbwa, Yesu kabla ya kuumbwa dunia, Biblia inasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja, wamekaa pamoja. Wamekaa miaka yote, enzi na enzi. Kabla ya mwanzo wamefika mahala sasa. Anamwambia mwanae, huu ni wakati mwanangu. Maana niliwaambia watu hao ninawapenda japokuwa wangali wenye dhambi. Huu ni wakati wa kudhihirisha pendo langu juu ya maisha yao. Anamwambia sasa, baba unasema hivi, mwanangu nenda. Nenda ili waione zawadi. Nenda wakaione zawadi. Mungu akatoka akaiacha enzi, akavaa mwili, Kaja kwetu kama zawadi. Nataka nikwambie leo, unapoiangalia Krismasi, hebu lione pendo kubwa la Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama hujapewa zawadi ya nguo nzuri, nataka nikwambie ya kwamba iko zawadi ya Yesu Kristo ambayo ilitolewa kwa ajili ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni zawadi tosha tuliyopewa wanadamu. Mwambie mwenzako, hata kama sijapata zawadi nzuri, hata kama sijapata nguo nzuri, ninayo zawadi moja ambayo Mungu amenipa, naitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. The best gift ever. Zawadi nzuri ambayo Mungu aliitoa kunipa mwanae Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo ninaposherehekea sikukuu hii, ninapokula ugali wangu, naliona pendo kubwa la Mungu lililomiminwa katika maisha yangu. Niko hapa nikwambie, hata kama kuna mtu aliyewahi kukwambia unapendwa, leo nataka nikwambie Mungu anakupenda. Kwa ishara ya kusherehekea Krismasi, nataka ulione pendo la Mungu aliye hai na utiwe moyo ndani ya pendo hilo, ya kwamba mimi napendwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakuombea ufili lile pendo ndani ya moyo wako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ulisikie pendo, ujisikie kupendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Una haja ya kukatishwa tamaa na mtu ambaye hajawahi kukupa hata zawadi yoyote, mtu ambaye hajawahi kujitoa chochote. Wa mapendo mengine yote ni feki hii inayosema nakupenda, nakupenda, sili silali. Yuko mmoja mwenye upendo wa kweli ambaye aliamua kumtoa mwanae katika jina la Yesu. Pendo zingine zote zinachuja, lakini pendo yake linasimama. Na naomba kwa pendo hilo ukashikwe ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Naomba pendo hilo likajishike familia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tunaposherehekea sikukuu hii, ukali feel pendo la Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe, ambao linazidi ugali. Wala usiende kumuuliza Mungu kwa nini hujanipa pilau. Alishakupa mwanae, alishakupa zawadi ya mwanae. Wala usiende kumuuliza Mungu kwa nini hujanipa nguo. Alishakupa mwanae ambaye ni zaidi ya nguo, ambaye ni zaidi ya pilau. Haleluya, watu wa MGI, jina la Bwana libarikiwe. Nampenda Mungu wetu aliye hai kwa sababu ametupenda kuliko matokeo, maelezo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Do you see the love of God? Unaweza kuliona pendo la Mungu ndani ya Krismasi. Mungu akufunulie hilo kwamba unapendwa sana katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, mwenzako napendwa sana. Hivi hivi nilivyo napendwa sana. Mwambie tena, hivi hivi nilivyo napendwa mno. Na kuna zawadi nimepewa ambayo we hujawahi kunipa na hutawahi kunipa. Hata ukinipa chochote hakitafanana na hiki. Na mimi nataka nikwambie hapo ndipo panakufanya uchangamke. Yaani umekuja hapo umenuna eti huna pilau. Watu hata hawana upendo waje nikaribisha wewe. Mungu alishakukaribisha kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Nataka utembee kifua mbele ukijua ya kwamba pendo la Bwana linakuzunguka. Nami nakuombea kwenye Krismasi hii, acha ili pendo likauishwe ndani ya moyo wako. Unapotembea likayahifadhi maisha yako, unakotembea likakuhifadhi katika jina la Yesu. Haleluya. Likupe nguvu na ujasiri wa kuendelea mbele. Ninapendwa na Yesu wangu, hujawahi kuona. Namba 2, nini unaona kama sababu ya furaha kubwa ndani ya Christmas? Andika sentensi hii. Ninamuona Mungu aliye wa kweli, mtenda miujiza, aliyejaa maajabu. Ala, namuona Mungu aliye wa kweli, mtenda miujiza, aliyejaa maajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamuona Mungu aliye wa kweli, aliyetangaza habari za mwanae miaka mingi iliyopita, Ya kwamba nitawaletea aliye mfalme wa wafalme, ya kwamba nitawaletea na atazaliwa kwa ajili yenu. Alimtangaza miaka mingi sana, watu mpaka ikafika mahala wakasahau. Unajua wakati Isaya anaongea miaka 700 ikapita, watu wanasubiri kuzaliwa kwake, hakutokei. Wanasubiri kuzaliwa kwake, hakuna. Hivi ile siku iliyosemwa ni ipi? Mbona hatujaiona? Mbona hatuijui? Watu wanasubiri. Sasa Mungu labda amedanganya au anasema ukweli. Nataka nikwambie Mungu hajawahi kuwa mwongo, na ndio maana tunaiamini Biblia, kwa sababu yaliyoandikwa ndani ya Biblia yalikuja yakatimia kama yalivyoandikwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa mimi ninapomtazama mtoto amezaliwa, naona tabia ya sifa ya kwanza ya Mungu wangu ya kwamba ni Mungu mkweli, analolisema linatokea na ndivyo lilivyo. Lakini namuona pia Mungu mtenda miujiza. Haleluya. Kwa mara ya kwanza toka dunia kuumbwa, watu wanaenda kushangaa, bikira anazaa mwana. Yaani mtoto anazaliwa bila mwanaume na mwanamke kukutana. Maajabu ya dunia, na vitabu vyote vinajua. Inaonyesha kwamba Mungu anatuthibitishia hahitaji kanuni za kibinadamu kuutimiza mpango wake juu ya maisha yako. Bado anasimama kama Mungu katika maisha. Hahitaji visaidizi vya kanuni vya kibinadamu. Akamwambia, sikiliza, utamzaa mwana. Katika kitabu cha Luka ukirudi nyuma pale sura ile ya kwanza mstari wa 26, anamwambia Mariamu, utamzaa mwana. Mariamu akiwa ni bikira safi, anambia utazaa mwana. Alafu namzaaje mwana na sijui mume? Akamwambia, sikiliza, una haja ya kujua mume, maana kitakachozaliwa ni kitakatifu. Uweza wa aliye juu utakufunika. Sema, inawezekanaje jambo hili? Akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa kuzaliwa kwa Yesu ni kuthibitisha yale yanayowezekana kwa Mungu ambayo yameshindikana kwa wanadamu. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Kabla ya kuona nguo, anza kutafakari alizaliwaje, zaliwaje bila baba. Ukagundua ya kwamba Mungu ana uwezo, ana mamlaka katika jina la Yesu. Na ukishajua ya kwamba Mungu ana uwezo, afungwi na kanuni za kawaida, jua kabisa ya kwamba kila alichokisema juu ya maisha yako kitatimia bila kujali na yoyote yaliyosemwa au yoyote atakayoandaliwa kwa mfumo wa kibinadamu. He is the miracle God. Hallelujah. Ni Mungu anayesababisha mambo yakatokea. Na nakuombea asubuhi ya leo, acha mambo aliyoyasema juu ya maisha yako yakathibitike na yakatokee kwa nguvu ya kimiujiza. It is a divine nature. It is a divine nature. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaposema ya kwamba atazaliwa kwa uweza, walipoona wakathibitisha kanuni zote za dunia zimevunjwa. Na kuombea leo ukakutane na nguvu ya Mungu inayovunja kanuni zote za kidunia katika jina la Yesu. Na kuombea hii nguvu ikakuatamie na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ilifika mahala kuna mambo yameshindikana, itakapokuatamia nguvu hii iliyomzaa Yesu ikazae mambo yaliyoshindikana kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Acha miujiza ikatokee kwa jina la Yesu. Sijui kama mmenielewa watu wa MGI. Kama Mungu anajitambulisha kama ni Mungu wa miujiza anayeweza kuzaa vitu kinyume na kanuni, acha huyu Mungu akakuatamie tena asubuhi ya leo kwenye Christmas hii. Natabiri kwako mambo yakazaliwe mapya kwa nguvu ya Roho wa Bwana aliye hai. Natabiri kwako vitu vya kiungu vikaumbike tena katika maisha yako. Sijali ile ndoto yako ilisemwa kwa namna gani, nachojua ya kwamba aliyesema ana uwezo wa kufanya ikazaliwa bila msaada wa kibinadamu katika jina la Yesu. Pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo kwa jina la Bwana. Haleluya. Acha vitu vikazaliwe tena kwa uweza wa Roho wa Bwana kwenye maisha yako. Unapokula pilau, ona vitu vya kimungu vinazaliwa. Unapokula pilau, ona miujiza inaumbwa juu ya maisha yako, na ikawe kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Ni zaidi ya pilau, ni Mungu wa uweza, ni Mungu mwenye nguvu, akayafanye kwako katika jina la Yesu. Bikira akazaa mwana.
Hata wale wanaopinga wanasema anaitwa Isa bin Mariam. Waulize inawezekanaje, hawajui mpaka leo kwamba mtu anatokea tu kwa uwezo wa Roho, anatokea anazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akazae vitu kwako kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Is the miracle God. Mwambie mwenzako Mungu huyu ni wa miujiza. Mwambie tena Mungu huyu ni wa miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huyu ni wa miujiza. Namba 3, furaha kubwa inatokana na nini? Jambo la tatu, ninapoiona siku hii, naiona siku ya chanzo cha ushindi juu ya maisha yangu. Ni siku ya chanzo cha ushindi juu ya maisha yangu. The source of victory over my life. Ndio maana akawaambia ni siku ya habari njema. Huyu aliyezaliwa ataleta ushindi kwa walioshindwa. Huyu aliyezaliwa, yale yaliyowashinda kwanza amekuja kuwawezesha kuyashinda tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. And this is where we find even our victory. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nisikilize nimkwambie, ushindi wa Yesu haukuanza juu ya msalaba. Ulithibitishwa tu na kumalizika kwenye msalaba. Lakini ushindi wa Yesu ulianza kutamkwa kutoka katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, akihusisha uzao wa mwanamke. Na hapo hapo Mungu akabadilisha mfumo wa kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akabadilisha mfumo wa kibinadamu hapo hapo ili kuhakikisha ule ushindi ambao ameusema kwenye maisha, ameusema kwa watu wake, unathibitika katika jina la Yesu. Ushindi wa Yesu ulianza hata kwenye asili, si tu kutabiriwa kwake, kuzaliwa kwake. Yaani kuna mkakati mkubwa ndani ya kuzaliwa kwake ambao Mungu aliutengeneza. Hata wanadamu leo wanachanganyikiwa. Mungu alipomwambia tu mwanamke kwamba wewe uzao wa nyoka atauponda uzao wako, ataung'ata kisigino, lakini uzao wako wa mwanamke utakuponda kichwa. Pale tu alianza kutangaza ushindi. Halafu kuna mifumo ikabadilika pale pale. Mungu nadhani kwa kusema tu vile, kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, alipomuumba mwanamke alimwekea mfumo ambao mwanae atakuja kuzaliwa, na katika kuzaliwa kwake kutatengeneza asili ya ushindi wake. Nisikilize kidogo. Unaposoma na wanasayansi wanakubali ya kwamba mtoto anapokuwa tumboni hana mahusiano ya damu na mama yake. Hivyo unajua hiyo? Hivyo unajua hiyo? Ndio maana mtoto hapimwi DNA na mama yake, anapimwa DNA na babake. Kwa sababu damu ya mtoto ni damu ya nani? Yaani hakuna mahusiano. Yaani Mungu tayari alishaanza kuweka mkakati wa kuzaliwa kwake na kuzaliwa kwa ushindi toka akiwa amezaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto damu yake haihusiani na mama yake kabisa, japokuwa wanashia kitovu. Haina mwingiliano hata kidogo. Mungu aliifanya hii makusudi, maana angeruhusu mwingiliano, damu ya mwanadamu ingekuwepo ndani ya damu ya Yesu. Lakini ndani ya damu ya Yesu alipozaliwa kwa ishara ya kiungu, maana yake ile damu yake ni ya kimiujiza, ina asili ya baba yake mwenyewe. Na Biblia inasema hivi, Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sio kama unanielewa, nimeongea filosofi kubwa sana hapo. Sio kama umeelewa vizuri. Maana chanzo cha ushindi wako kunatokana na asili ya kuzaliwa kwako. Na ndio maana tulipookoka ikabidi tuzaliwe tena mara ya pili, tukaitwa wana wa Mungu aliye hai, ili tuchukue asili nyingine tutengeneze ushindi juu ya maisha. Sio kama umenielewa. Nimeongea vitu vikubwa sana hapa. Kama umenielewa, sijaelewa kama umenielewa. Kitabu cha Wakorintho, twende tusome Biblia kidogo. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Ushindi wako uko kwenye asili yako ya kuzaliwa kwako. Kwa Yesu anapozaliwa hapa inaanza kutengenezwa asili ya ushindi wake. Wote tusome hapa. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, Yesu aliitwa mwana, ataitwa mwana wa aliye. Aha. Anasemaje? Ataitwa mwana wa aliye. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sikiliza, chanzo cha ushindi wako kunatokana na asili ya kuzaliwa kwako. Nimeongea ngumu kitu kikubwa sana ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha. Kumbe asili ya ushindi wa Yesu unatokana na asili ya kuzaliwa kwako. Amebeba nature ya mbinguni, amebeba damu ya Mungu aliye hai, na maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama Yesu alishinda, na kutabiria na wewe ambaye umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema unatokana na Mungu. Kama unatokana na Mungu, basi wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana tena, naomba twende 4:4 4:4, weka napo 4:4 4:4, inasemaje 4:4? Kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4 anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Your nature is what causing you to conquer. Asili yako ndiyo inayokufanya kushinda. Mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mwatokana na Mungu. Yesu anapozaliwa kwa asili aliyoibeba, tunaanza kuona ushindi kutoka tu kwenye asili ya kuzaliwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, anakuja na alikuja kuzaliwa kwake, analeta ushindi wa watu wa Mungu dhidi ya dhambi, ushindi wa watu wa Mungu dhidi ya shetani, ushindi wa watu wa Mungu uliosubiriwa miaka na miaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unapoona siku kama ya leo, ona ni chanzo cha ushindi wa maisha yako. Nataka nitangaze kwako, unapoiona Krismasi inatokea, ni marufuku kushindwa na dhambi tena. Ni marufuku kushindwa na dhambi tena. Ni marufuku kushindwa na dhambi tena, maana alileta ushindi juu ya dhambi. Ni marufuku kushindwa na dunia tena, maana alileta ushindi dhidi ya dunia. Ni marufuku kushindwa na kuonewa na shetani tena, maana alileta ushindi juu ya nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Haleluya. Unapoitazama Christmas na kuombea leo, kama kuna maeneo yalikushinda, anza kupokea ushindi katika jina la Yesu. Simama kama mshindi, kwa sababu Yesu aliyezaliwa ni mshindi. Alikuja kwa asili ya ushindi, na kuzaliwa kwake kulifanya na sisi tukazaliwa kwenye asili ya ushindi. Mimi sina asili ya kushindwa shindwa. Wewe kama una asili ya kushindwa shindwa ni wewe, lakini nataka nikuthibitishie leo, kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ametokana na Mungu, na kwa sababu ya kutokana na Mungu, kwa ishara ya kuzaliwa, Biblia inasema kwa kuzaliwa huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu wote. Hiyo imani tuliyo nayo. Haleluya. Pokea ushindi dhidi ya dhambi tena leo. Pokea ushindi dhidi ya dunia leo. Pokea ushindi dhidi ya vitu vyote vya giza vilivyowahi kukushinda katika maisha yako. Ndio maana akasema leo ni siku ya habari njema. Haleluya. Maana yake hatutafungwa tena kama waliwahi kufungwa. Anawaambia leo kazaliwa kwa ajili yenu, nendeni mkamuone amezaliwa, amezaliwa kwa ajili yenu. Aliye chanzo cha ushindi wa maisha, aliye chanzo cha ushindi dhidi ya shetani na nguvu zote za giza, aliye chanzo cha ushindi dhidi ya dunia hii. Kwa nini usimshukuru Mungu? Akasema nakushukuru Mungu kwa kuniletea Yesu Kristo ambaye amenipa kushinda, nami nitashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na kuombea ushindi mkubwa kwenye maisha, kushinda katika jina la Yesu. Tunapomaliza mwaka huu, tumesema tunamaliza kwa ushindi. Mungu akakupe kushinda katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4. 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 Kuzaliwa kwake Yesu kunanipa kuiona nafasi yangu nyingine mpya katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chanzo cha furaha ndani ya maisha yangu ni kujua ya kwamba by the virtue of his birth I see my new nature, I see my new position in the Lord. Hapo mwanzo tulikuwa tunaitwa watu wa Mungu, lakini kwa sababu ya kuja kwa Yesu sisi tunaitwa wana wa Mungu aliye hai. Katika kitabu cha Isaya sura yake ya 7 na mstari wa 14 anasema huyo mtoto ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. It shows me priority iliyopewa na Mungu aliye hai. Ni zama ambazo mitume, manabii walitamani kuziona. Ni zama ambazo hata kina Ibrahimu walitamani kuziona. Maana hawakuwahi kuitwa wana wa Mungu. Waliitwa watu wa Mungu na marafiki wa Mungu. Lakini zama hizi ambazo Mungu aliamua kukaa na wanadamu ni zama za tofauti ambazo hazijapata kutokea. Ningekuwa nimekwenda kwenye lile holi la kulishia ng'ombe, wale wachungaji walipoenda wakaliona, wakakumbuka maneno walioambiwa ya kwamba huyu aliyezaliwa ataitwa mkombozi, si mkombozi tu, ni Mungu aliyekuja kukaa na wanadamu. Na hapa nawasaidia wanatheolojia. Nyinyi wanatheolojia nawasaidia kidogo. Mnaposemaga tunafanana na Mungu, sio sura, sio macho, si ndio mnasemaga hivyo? Si ndio? Hiyo ilikuwa sawa kabla Yesu hajazaliwa. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu, na uhakika kabisa Mungu ana macho mawili kama ya kwangu, ana mikono kama ya kwangu, ana ndevu. That is theological proofed. Si unanielewa vizuri? Na ndio maana Yesu anapoonekana kwenye kitabu cha Ufunuo, anaonekana akiwa na nywele, anaonekana akiwa na macho kama miali, miguu yake imesuguliwa kama fedha iliyosuguliwa ikawaka sana. Sio kama unanielewa vizuri? Yaani pale mwanzo nilikuwa nimeumbwa tu kwa hisia kwa namna ya Mungu, lakini kwa Yesu kuja nikapewa promotion, nikapewa kufanana na Mungu kwa sura. Sio kama unanielewa vizuri? Hata kama mtu apendi kukupiga selfie, selfie yako nyingine iko mbinguni, Mungu anaiangalia tu kila wakati. Akimwangalia Yesu anakuona wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaja akazaliwa akavaa mwili na hajauvua nao mpaka leo. Kwa hiyo ukiniuliza leo Mungu anafanyaje, nitaweza kuambia ana miguu kama mimi, anatembea kama mimi, na mikono kama mimi, anakula. Hey, hey. Na mama amekubali hapa, mkuu wa chuo doctor eti anasema yes, nikamwambia ndio. Kwa mnapowafundisha watu waambieni with exceptional, Yesu alipozaliwa Ana kichwa Mungu, ana mikono Mungu, ana miguu. Aha, si ndio? Nipe tano. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza naiona nafasi yangu Mungu kuamua kufanana na mimi. Naiona tu nafasi ya upendeleo mkubwa kuliko maelezo ya kawaida. Akaitwa Emmanuel, akaamua kuja kukaa pamoja nasi, tukatembea naye. Jina la Bwana libarikiwe. Hayuko mbali tena. Akaamua kwamba atakuwa pamoja nasi na atakaa ndani yetu. Nataka nikwambie, unapoiona siku kama ya leo, itambue nafasi yako mpya ambayo Mungu amekupa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana ukaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi naonekanaje, lakini nafanana na Mungu wangu aliye hai. Nikwambie kitu kimoja, inawezekana leo mwanzo wako na kuzaliwa kwako kulikuwa kwa kinyonge, lakini nataka nikwambie, hata kama kuzaliwa kwako au mwanzo wako ni wa kinyonge, mwisho wako sio wa kinyonge katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alifanya mkakati mkubwa sana kutuingiza kwenye mpango wake kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukaingia ndani ya mpango wake. Ngoja nikufundishe kidogo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Biblia inasema sababu kubwa ya Yesu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe ni ili kufanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Na nimeisoma kwa tafsiri zote. Haizungumzi tu utajiri wa roho. Kiingereza inazungumza. Inasema you may have abundant supply. Abundant supply. Ndio maana Mungu alizuia Yesu kuzaliwa kwa wageni, kwenye nyumba ya wageni. Kwa nini ijaye wakati yuko? Wakawa wanatafuta Yusufu na Mariamu. Hata wewe ungekuwa Mariamu, kosa sio la kwako. Hata wewe ungekuwa Mariamu, unaambiwa ulichokibeba ni Mungu. Unatamani Mungu azaliwe wapi? Wewe unatamani azaliwe wapi? Yaani ungeambiwa dativa uliyobeba ni Mungu. Kwanza namna ya kutembea tu ungesema niacheni. Si ndio? Si ndio? Ungetafuta hospitali ya kwenda kuzalia, ungezalia wapi hapa? Nafikiri ungeomba mchango, jamani nimebeba Mungu, naona hapa hamna hospitali yoyote ya kuzalia hapa, labda tutafute hospitali labda Uturuki au Marekani hivi, ili ndio nimlete Mungu, yani ndio nimlete Mungu duniani. Nafikiri Maria akamwambia Yusufu, akamwambia mzee, tumebeba Mungu, tafuta guest house. Uliwahi kuona wapi guest house inazaliwa watoto? Akaenda guest hii ipo, akamwambia hakuna, nafasi zimejaa. Guest hii iko, hakuna, zimejaa. Nafasi iko wapi? Kwenye holi la kulishia ng'ombe. Kwa nini? Ili afanyike kuwa maskini, sisi tufanyike kuwa tajiri katika jina la Yesu. Kwa nini? Ili aweze kufikika na watu wa kawaida. Waliokwenda kumwangalia ni wachungaji waliokuwa wa kawaida sana, ambao ni klasi ya mwisho. Na ndio maana Yesu aliwaconfuse Wayahudi alipowaambia mimi ni mchungaji mwema. Maana uchungaji ilikuwa ni kazi kama ya kondakta ya sasa hivi. Kama sio kondakta basi kubeba matakataka, kupiga debe. Maana makondakta wakwenda huko na nini huko, wengine wakawa vizuri, wale wapiga debe. Mwanangu Kariakoo Bunju, Kariakoo, Kariakoo Bunju. Yesu angewaambia mimi ni mpiga debe. Ndio maana walichanganyikiwa. Akawaambia mimi ni mchungaji. Unaona anatuchanganya sasa. Anasema ni mfalme, alafu anasema ni mchungaji. Mbona anatuchanganya? Yesu akawaambia hizi habari zitaanzia kwa watu ambao ni wa low class ili waweze kumfikia Yesu. Maana kama angelikuwa kwenye nyumba ya wageni, hao watu wa low class wasingemfikia. Wangemfikia matajiri. Lakini Yesu wangu napomuona kwenye hori la kulishia ng'ombe, naona amejinyenyekeza akashuka ili wote watu wa chini waweze kumfikia katika jina la Yesu. Acha niseme kwako kwamba Yesu anapatikana kwa watu wote leo. Haleluya. Anapatikana kwa watu wote, walio wa juu, walio wa chini. Akafanyika hata maskini ili wewe ufanyike kuwa tajiri. Na kuombea katika jina la Yesu, kile kilichoandikwa kwenye Biblia kikatimie kwenye maisha yako. Mungu anasema and you shall have abundant supply. Na kuombea kwa jina la Bwana. Hata kama leo huna chakula, Lakini kwa mwanzo mkubwa wa Yesu kuzaliwa kwenye maisha yako, maisha yako na uchumi wako ukabadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Ukabadilike kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na nina ujasiri wa kukwambia 2024 bado Bwana anayo package ya baraka juu ya maisha yako. Kwa andiko hili na uhakika kabisa ya kwamba Bwana atayabariki maisha yako. Haleluya. Alitefanywa kuwa maskini ili tupate kuwa matajiri katika jina la Yesu. Pokea utajiri wa Mungu aliye hai kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili pia, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Haijalishi leo unaonekanaje, mwambie mwenzako haijalishi leo unaonekanaje, ila nafasi yangu ni ya pekee sana. Sio kama unanielewa. Unanielewa? Na mimi nataka napomaliza ujumbe huu, nataka ujione kama Mungu anavyokuona kwa nafasi ambayo Mungu anakuona. Wakati Yesu amelala kwenye hori la ng'ombe akionekana amezaliwa kuwa maskini, bado Mungu anamdeclare ya kwamba Mungu amezaliwa, na hii ndio ishara ya kwamba mtamkuta Mwokozi kwenye hori la kulishia ng'ombe. Maana yake nini? Hali yangu ya sasa never changes my identity kwa Mungu wangu aliye hai. Hali yangu ya sasa haibadilishi utambulisho wangu kwa Mungu aliye hai. Walienda wakamkuta Mungu amelala kwenye hori la kulishia ng'ombe, lakini yule yule ndiye ambaye alikuja kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Yule yule ndiye ambaye alifungua macho watu waliokuwa vipofu. Yule yule ambaye aliwatoa watu mapepo. Yule ndiye ambaye alimfufua Lazaro. Hata kama alianza na mwanzo mdogo, hakuishia na mwanzo mdogo. Alikuwa hivyo kama Mungu alivyosema. Acha nitangaze kwako asubuhi ya leo, inawezekana tunapoanza Krismasi hii kuna mambo yanaonekana ni manyonge na ni madogo. Nataka nikwambie udogo wako haubadilishi utambulisho wako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hali yako ya leo haibadilishi utambulisho wako. Wewe ni mwana wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu, itabaki kuwa hivyo hata kama una nguo mpya. Wewe ni mwana wa Mungu, itabaki kuwa hivyo hata kama ugali nyumbani hakuna. Wewe ni mwana wa Mungu, utabaki kuwa hivyo, na majira yatakayotokea ndio utakuwa dawa, ndio utakuwa mwanzo wa ushindi wa vizazi na vizazi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo usijione mdogo, inuka kwa jina la Bwana wa majeshi ya. Nafasi yako sio ndogo ya kuchezewa chezewa. I'm not such easy and I'm not such small. Hata kama mwanzo wangu ni mdogo, nakwambia Mungu ananiona, anawaambia nendeni, hii ndio ishara, mtamkuta Mungu kwenye hori la ng'ombe. And God is proud of that. Kuna hali unatembea nayo sasa, Mungu anakutambulisha kwa hali hiyo hiyo, anasema huyu hata kama mnamuona, nendeni mtamuona mwanangu niliyempaka mafuta leo ana nguo moja, ndio huyo huyo niliyempaka mafuta nitakayemuinua kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie Christmas hii ikuonyeshe ya kwamba unaweza ukaanza na mwanzo mdogo, lakini tangazo la Mungu juu ya maisha yako ni kubwa na hautaishia kwenye udogo. Natangaza katika jina la Yesu, kila alichokisema Bwana bila kujali mazingira kikatimie kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu. Oh, Mungu akimwangalia Daudi anamuona ni mfalme, japokuwa ana kaptula na ananuka ng'ombe. Mwambie anakuona. Na si kwa nini wamefananishwa hawa? Daudi nao alikuwa mchungaji na Yesu naye akafananishwa hivyo, lakini ndani yao wamebeba ukuu. Na mimi nataka nikwambie, haijalishi leo ukoje, ndani yako kuna ukuu katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa mtu wa MJI au unawaza pilau, ndani yako kuna ukuu. Hata kama pilau hakuna, kuna ukuu katika jina la Yesu. Kuna ukuu, kuna kufananishwa na Mungu aliye hai, kuna kufananishwa na Mungu aliye hai, kuna kutembea na Mungu aliye hai ambaye anaitwa Emmanuel. Hiyo ni zawadi tosha. Hata ninapokula ugali yuko pamoja nami, ninapotembea yuko pamoja nami, hata kama sina nguo mpya yuko pamoja nami. Anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Je, hiyo sio siku ya furaha kuu? Je, hiyo sio siku ya furaha kuu? Hakuna sehemu unaona nguo, hakuna sehemu unaona viatu vya mchuchumio, hamna. Uanze kutabasamu hata kama ulikuwa umechukia kwa sababu hujanunuliwa nguo.
Na kuna wanandoa wengine wamezuila kuja kanisani ingewezekana kwa sababu hawajapata kitenge kipya. Krismasi haijakusudiwa kitenge wala misuko mipya. Kuna wakati Mungu anashangaa. Wengine leo ndo wameanza kukunywa pombe nini, yaani ni mambo ya ajabu ajabu. I want you to see the victory. Nataka uone ushindi kwenye Krismasi hii katika jina la Yesu. Nataka umuone Mungu wa miujiza kwenye Krismasi hii. Nataka uione nafasi yako mpya uliopewa na Mungu ndani ya Krismasi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Nataka tuombe sasa.